Guys, habari zenu. Mimi niko na shida, na shida yangu nimepigia ofisi, hakuna kitu imerespond, hakuna kitu imesema. Nimepigia ofisi ya huku haijashika, nikatuma audio haijashika. But nashukuru Mungu anayenilinda, Mungu anayeniongoza kila wakati. Nimetumia akili zangu na zikanisaidia. Na Mungu ni mwema sana, ninashukuru. So, ukiwa na shida kwenye mwajiri wako ama mahali penye unafanya kazi, unajaribu kuomba Mungu. Jaribu kuomba Mungu, ujue Mungu ni nini atakuamulia. Sababu ukisema utumie akili za mwanadamu utaharibika ama utafanya mambo yenye hayafai. First, ukiwa na jaribu, omba Mungu. Omba Mungu, weka Mungu mbele kwanza. Mwambie awe ni yeye wa kudrive moyo wako na akili zako. So that hata ukifika kwa mambo mengine yenye yanakushinda, roho inajaribu kurudi nyuma, roho inajaribu kupigana. Nifanye nisifanye, wacha ningoje kidogo, wacha nifanye hivi, nifanye hivi. Hiyo jaribu ukifika kwa hao watu wakishakusinya, hapo ndo unafikanga mahali pa kuchukua mrife. Hapo unafikanga mahali unataka kuenda mrife, na unapata hiyo mrife mahali penye unaenda, unaenda na hasira na hakuna mahali penye unaenda mahali pazuri. No. So guys, namaanisha hivi, kuna watu tuko kwa hizi manyumba, tuko kwa hizi makandri, tuko kwa hizi makazi, tunataka usaidizi, tusaidiwe, na tunakosa usaidizi, na ndio unapata wengine wanajifanya kitu, wanajirusha kwa magorofa, wanafanya vitu zenye hazifai. So tunapoendelea hivyo kuomba msaada hatupati. Tunapoendelea hivyo kujitia moyo wa kuendelea kwa kufanya kazi, huku tunateswa ama tunachukuliwa ni kama hatuna akili timamu. Ushaichukuliwa, tunachukuliwa ni kama hatuna akili timamu. Na ni nini inasababisha? Wakati mwingine tunataka kusaidiwa, alafu hao watu wenye wanataka kutusaidia wanapita kwenye mitandao, wanaona mapicha zingine zenye hazifai, alafu wanarudi nyuma. Wanarudi nyuma kwa nini? Wanafikiria sisi wenye tunateswa, wenye tunadhulumiwa, labda makosa yenye hujafanya. Wanafikiria hizo picha zinazotembea, sisi ndio wengi, sisi ndio wanasema aje, sisi ndio wamoja wao. Eh? Hebu mnicorrect hapo. Wanafikiria sisi ndio baadhi ya hao watu wanaofanya zile picha, zile video mbaya mbaya, alafu tunachukuliwa hapo makosa, tunakosa kusaidiwa. Why? Kuna huyu mama ni mama mzima kabisa, kama ni watoto ako nao, kama ni wajukuu ako karibu kufikisha na kukua na wajukuu ama ako na wajukuu. Amejiweka kwa mtandao, amesema anaumwa na tumbo, tumbo inamuuma. Amepanua kabisa kwa mtandao. Wakati tunaomba msaada, wanafikiria hizo ndio mambo tunafanya kwa hizi nyumba na tunachukuliwa hatua. Kwa nini? Si tukuwe na akili? Wasichana wa shosho wa mama, si tubadilike? Mbona tunajidhalilisha hivi kwa mtandao? Siku moja mtoto wako atakuwa anapita, atajikuta kwa hiyo picha. Siku moja mama yako, mama mkwe, vitu kama familia yako itakuwa inatembea, itapata hizo vitu. Na sio vitu vizuri, sio vitu vizuri kabisa. Tujaribu Kabla hujafanya kitu, fikiria hiyo kitu inaenda wapi. Fikiria hii mambo yenye naongea itaenda mpaka wapi? Hii mambo yenye naongea kesho na kesho kutwa itatembea na itatembea, itakuwa imefika wapi? Eh? So hatufurahii huku tunateswa na Waarabu, huku wewe unapanulia miguu kwa mitandao, alafu maagent na watu wenye inafaa watetee wanyonge wenye wanateseka, wanaona vitu kama hizo, wanadhani sisi ndio tunafanya, ndio maana tunateswa. Huko Lebanon watu wanakufa, wanafanyiwa, wanauawa na mabomu na kila kitu, badala wasaidiwe, wanaona video yako wewe mwenye unafanya ujinga, wanafikiria wao wanafanya vitu kama hizo. Hakuna vile mtu atakusaidia kufanya vitu kama hizo, hivyo ni mbaya.